Bwana, hii tabia ya watu kuchora tatuu mbalimbali kwenye mili zao imeshakuwa ni kama fashion kwa sasa hivi, au sio? Yaani mtu unamkuta tu anakurupuka tu from nowhere, wengine sijui wanajiuliza, sijui wengine wanafanya nini, lakini kila mmoja anachora tatuu ya kitu ambacho amekaa katafakari akasema okay, hii tatuu inapaswa kuwa mwilini mwangu. Na ukiangalia mastaa kubwa kubwa kama vile Diamond Platnumz, yeye ukiangalia mkononi mwake pale utamuona ana tatuu ya mama yake, yani sura ya mama yake iko pale, unaona Bi Sandra. Na hii hapa hivi naweza nikasema kwamba inaonyesha upendo wa dhati ambao Diamond anao kwa mama yake. Unajua, ukianza kufuatilia historia ya mama Diamond pamoja na Diamond walipotokea, changamoto alizopitia, mateso, manyanyaso aliyopitia hadi asivyo yako hapo hivi, ni halali kabisa kwa Diamond kumchora mama yake kama kumbukumbu kwamba huyu ndo mama sehemu yoyote ile, unajua yani awe Dubai, Nigeria, wapi, anakuwa anatembea na image ya mama yake mkononi mwake. Huyo ni Diamond. Vile vile ukiangalia Diamond anasema pale mkononi mwake utakuta kuna maandishi mengi sana. Anadai kwamba ule ni wimbo wa Kamwambie, yani kaandika verse ya kwanza yote pale. Umeweza kuona kwamba yani akia nani watu kwamba yani ule wimbo wa Nenda Kamwambie pale hivi kuna verse yake ya kwanza yote ameandika mkononi. Kwa hiyo ni tattoo ambayo ameiweka pale kama kumbukumbu ya wimbo ambao ulimtoa kwa mara yake ya kwanza kabisa kipindi anaanza mziki, au sio? Kwa maana yake ni kama vile kumbukumbu ya chanzo cha yeye kuwa star, au sio? Kwamba pasipokuwa na ule wimbo Nenda Kamwambie, au right, kama ule wimbo usingebarikiwa na Mungu, ule wimbo usingepenya masikioni mwa watu, maybe mpaka leo tusingekuwa tunamjua Diamond. Kwa hiyo akaamua chole pale tattoo kumbukumbu kwamba huu ndo wimbo ambao umenifanya mimi mpaka leo niwe hapa, au sio? Vile vile kuna tattoo nyingine kadhalika ambazo anazo. Ukiangalia sijui ana tattoo ya nini, ukiangalia sijui ana tattoo sijui ya nini. Kwa hiyo na tattoo nyingi kweli kweli kwenye mwili wake. Ukiachana na hivyo ni kwamba ukiangalia Harmonize pia, juzi juzi hapa tumemwona amechora tattoo ya tembo mgongoni kwake. Tembo yani mgongo wote umetapakaa tembo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba huyo naye alifikiria akaona okay, mimi natakiwa anasema kwamba alijiinspire mwenyewe, au sio? Anasema kwamba sehemu yoyote ambapo unafanya kazi usitarajiwe tu kwamba yani mtu yoyote from nowhere atakuja kukuinspire wewe pasipo kujiinspire mwenyewe. Kwa hiyo akasema kwamba amefanya hivyo kujiinspire mwenyewe kabla ya watu kuja kumpatia sifa, akajisifia mwenyewe kwanza kwamba mimi natakiwa nipambane kama tembo. Anasema tembo ni mnyama mpole, lakini ukimchokoza ni hatari. Tembo ni ndo mkubwa kuliko wanyama wote porini. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba ndo mkubwa kimziki hapa Tanzania kuliko wasanii wote. Kwa hiyo anajiinspire, anajipa moyo mwenyewe kwamba mimi ni nani. Umenipata vizuri eh? Huyo ni Harmonize. Na ukirudi kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize pale mwanzo alikuwa amemchora Diamond mkononi mwake. Amemchora Diamond kwa sababu gani? Kwa sababu ile pale hivi alikuwa ndo bosi wake wa kwanza au ndo mtu wa kwanza ambaye alimfanya Harmonize mpaka leo mimi na wewe tumjue, au sio? Right, kama singekuwa Diamond sidhani kama kuna mtu angemjua Harmonize, na maybe angetoka kwa njia nyingine tofauti, lakini sio kutoka kwa njia ya muziki, kutokana na maelezo yake, lakini au sio kwamba Diamond right, kama singemshika mkono basi labda leo tusingemjua Harmonize. Maybe alikuwa anadili na mpira huko, kwa sababu anasema kwamba yeye alikuwa anapenda sana kucheza mpira, kwa maybe angedili sana na mpira kuliko hata muziki, lakini kwa sababu ya Diamond ndio maana leo Harmonize tuko hapo kwa yuko hapo. Kwa alichora tattoo ya tembo, lakini baadaye baada ya kutoka katika record label ya WCB ikabidi ile tattoo aifute, au sio? Ile tattoo akaifuta akaiclear yote kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho amekibakiza ni tembo mgongoni mwake na tattoo baadhi kwenye mkono wake na nini, au sio? Konde Boy sijui ni nini na vitu kama vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanakuwa wanavifanya kama kumbukumbu. Ya unaona, yani unachukua kitu ambacho unahisi kwamba hiki kinafaa kukaa mwilini mwangu na unaweka. Irene Uwoya kwa mfano ni mwanamke ambaye kachora tattoo, na ukiangalia ile tattoo yake, yeye amechora tattoo kubwa kweli kweli kwenye mkono wake, tattoo ya mwanaye, mtoto wake Krish, au sio? Na nahisi amefanya hivyo kutokana na upendo ambao tunamuona kila siku anao kwa mtoto wake. Ukiangalia maisha ambayo anaishi Irene Uwoya pamoja na yule mtoto wake Krish, wanapendana sana, wanapendana mno. Na Labda ni kwa sababu ndo first born alafu ndo last born, yani yuko mtoto yani ni mtoto mmoja tu. Alafu ukizingatia kuna vitu hapo katikati ambavyo alivipitia babake, ndiko maana akafariki na nini babake mtoto, lakini na ukiangalia vitu vingi kweli kweli wamepitia hapo katikati. Kwa hiyo mapenzi ambayo Irene Uwoya nayo kwa mtoto wake hayaelezeki, au sio? Hayaelezeki kwa mama yoyote yule. Mtoto waga ni mtu fulani wa thamani sana, yani mtoto ni mtu wa thamani sana kwa mama. Kwa hiyo akaamua kumchora tatuu kwenye mkono wake, tatuu ya sura yake yote, yani paji lake la uso likakaa mkononi mwa Irene Uwoya. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo ataenda akiangalia mkononi mwake, basi anaona tatuu ya mtoto wake. Ukiachana na hivyo, kitu ambacho nataka nikuletee kwa leo ni kwamba Billnass naye ameamua kufunguka na kuonekana kuchora tatuu ya mpenzi wake Nandy. Unajua pale awali walikuwa wanakataa kwamba Nandy pamoja na Billnass si wapenzi, yani wenyewe walikuwa wanakanusha, na sehemu mbalimbali walikuwa wakikutwa wanasema kwamba wenyewe ni brother and sister, yani hawana mahusiano ya kimapenzi kabisa, au sio? Yani anasema kwamba Billnass aga mimi namuita Nandy sister, Nandy ananiita bro. Kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda au karibu wao unazidi kuwachanganya watu. Na moja kati ya kitu ambacho mwanadada Nandy alishawahi kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kutuandikia pale siku yake, tarehe yake ya ndoa ambapo ni mwaka 2020 hivi kama sikosei, 2021, 2022, unaona. Na ukiangalia ile tarehe Nandy akaja, Billnass akaja akaandika pale kwamba hiyo hapo hivi ni kutokana na maandiko ambayo yako kwenye Biblia kwamba imetuagiza au maandiko yametuagiza tuoane, au sio? Watu wakasema kwamba aisee, kumbe Nandy ameamua kuweka tarehe ya ndoa yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwao ni watu ambao wanaonesha kwamba wenyewe ni wapenzi, lakini ukiwafuata ukiwauliza kwamba nyewe ni wapenzi, waga wanakanusha hivyo vitu, au sio? Kwa leo Billnass imeonekana ni kwamba ameenda kwa yule ambaye anachora tattoo na amechora sura ya Nandy kwenye mkono wake. Amechora sura ya Nandy kwenye mkono wake. Ni kitu ambacho kila mmoja amebaki anashangaa kwamba he, imekuwaje tena? Unajua zile, yani kila mmoja yani aelewe elewe hivi. Young Dar es Salaam au Young Dee naona amekuja ku comment hapa, anasema kwamba du, mbona umewahi sana brother, ungeniomba ushauri kabla hujaenda kuchora hii tattoo, ila basi bwana, kwa vile imeshatokea. Unaona eh? Kuna wengine wanasema hongera sana, kuna wengine akasema Nandy kwako ni kumbukumbu tosha. Kuna wengine unajua tena Nandy alishawahi pia kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, au sio? Ya, walishawahi kuwa katika mahusiano na nini, na kipindi hicho nahisi ni kipindi ambapo wamekorofishana na Billnass na baadaye wakaja ndio hivyo matatizo yakatokea kwa wakarudiana, au sio? Na sasa hivi wapo pamoja na wamepanga kuoana. Kwa hiyo Billnass ameamua kuchora Nandy kwenye mkono wake kama kumbukumbu ya mwanamke ambaye anampenda kwenye maisha yake. Wewe una maoni gani? Wewe binafsi hapo unaweza ukachora tattoo ya nani kwenye mwili wako? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.